Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kama mjuavyo, Oga Obinna for well now amekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba ana create awareness dhidi ya men's mental health. Kama mjuavyo, mental illness ni ugonjwa mbaya sana, hasa umekuwa ukikita sana kwa wanaume ambao wamekuwa wakifanya mambo ya kiajabu. Unapata mtu anaamua kujiua na familia yake, ndiposa ikaweza kupelekea Oga Obinna mwaka uliopita kuweza ku make sure kuna road show ya ku create awareness dhidi ya men's mental health ambayo ilikuwa ya kufana zaidi. Na pia huu mwaka wa 2024 tumeweza kuona Oga Obinna alienda mbele kwenye ukurasa zake za social media na kuweza kuambia wale ambao wanapitia mambo magumu, hasa kwa wanaume, waweze kumtumia DM, na ikawa Oga Obinna amekuwa akishare hizi shida zao kwenye Insta stories. Kitu ambacho Oga Obinna aliweza kunotice ni kwamba si wengi walikuwa wakifikiwa na ujumbe wa kwake, kwa sababu after 24 hours huu ujumbe ulikuwa ukipotea, na ndiposa ameweza kucome up with a new way ambapo atakuwa akiongelelea hizi mashida ambazo wanaume wanazipitia live, ndiposa iweze kufikia wengi waweze kujua jinsi ambavyo wanaweza kusolve na pia kuweza kucreate awareness, ndiposa hadi serikali iweze kuingilia kati na kukuja na njia mbadala ya kuweza kusolve issue ya mental illness, na pia kwa upande wa wanadada waweze kujua jinsi ambavyo wanaweza kuwa very kind na pia kuhandle hawa wanaume ambao wako na mental illness. Sikiza hii video jinsi ambavyo Oga Obinna aliweza kusema plan za kwake, na usisahau kusubscribe at the end of this video.
All right, guys, so I'm sure you've seen what I'm doing with men problems. So men are going through a lot of problems. And finally, they are starting to talk. And my DM, yo. You see that link I always put for the anonymous? I've even stopped putting it because it is too much. It is too much. And sometimes when I post it on my stories and people respond, the other people are going through the same situation they don't get to see. So tomorrow we are doing recording, so it'll be live. It'll be live. So I'll be talking with some of the people who have gone through these situations. And if you're a man and you've gone through an abusive relationship, a narcissistic relationship, a toxic relationship, basically, talk about it so that other men can know what other men are going through. We find solutions together, and also women can know the problems we go through, and they can know we are human beings, so at least they can be a bit kinder, and also we can live in harmony, okay? Unaweza come, si lazima useme jina ya msee, tunaweza mpatia jina nyingine, but upatie story real, because I don't want watu waanze ku una change story ati, oh, nini, you're shifting goalposts. No. Come and share your story. Be very open about it. It's okay to cry. It's okay to hurt. It's okay to be vulnerable. We are human beings. So let's talk about it on Men Problems. So in case you want to be part of it, hit my DM, okay? If you want to be part of it, we are shooting tomorrow in Nairobi. So if you're around Nairobi or its environs, hit my DM, or better yet, send me an email, tvobinna@gmail.com. Tvobinna, Obinna is double N. tvobinna@gmail.com for the serious ones. I'm just looking for three people. I already have like about 10 of them, so I just need three more so we can make a full season, okay? So if you know that you're a man and you've been going through these situations, talk about it. Let another young man, let another old man, let another man know that we are all going through these problems together and we are finding solutions together.